Kwa hiyo mlima, faida namba moja, wamesema mufasirina, utulivu wa ardhi. Moja. Mbili, humo kuna manufaa humo. Ukiingia utajua tu manufaa yanapatikana yapi, kwa sababu wapo watu waliowekwa katika ardhi hii, kanu yanhituna minaljibali buyuta, walikuwa hawafyatui tofali, walikuwa wanachoronga nyumba zao katika majabali, katika milima. Anachoronga nyumba, maisha yanaendelea, anatia mlango tu, maisha yanaendelea. Ndio maana tukasema minal manafi, kuna manufaa, wal maadini, na madini. Leo hii ukiingia Geita pale unaona milima, lakini hawa waliofasiri na maneno ya Allah ni ya kale. Mwenyezi Mungu alijua kabisa itakuwepo Geita na itakuwepo milima. Leo kwa nini hutaki kufanya ibada? Na kweli manufaa yapo. Mimi nishaingia, wala sisemi uongo katika hayo. Kabla ya haujaja huu mfumo wa wazungu, unaingia chini, unatembea futi 150, 120, 130. Nishafanya kazi huko. Sheikh anashangaa sana. Na ukiangalia katika moja ya vidole vyangu, kidole kimoja hakiko sawa. Wakati na ponchi, watu wanajua, watu wa huko, wakati na ponchi basi ile ponchi ikayumba kidogo, alafu nyundo ikatua kwenye nini? Kwenye kidole. Maisha. Haya maisha kutafuta lazima tu tutafute kwa namna yoyote. Sasa shehe na mwili wake huu ndio nimeingia mule. Unaufuatilia mkanda hapa na kona ya Butimba. Ukutani na thawabu, wewe unakupeleka tu. Unakupeleka. Lakini uzuri wa hiyo kazi, wengi huwa wanajipa matumaini. One day yes, ndio hivyo hivyo. Ndio maana unamkuta mtu kaingia machimboni miaka 18. Na huenda hata hitima nyumbani kwao walishasoma, kumbe yupo. Akili inamwambia one day yes. Kule nimesha kwenda kule. Asili ya kutoka ni kaka yangu yule. Baada ya kutakiwa nifundishe dini, aliona labda yeye peke yake sije yani mudu, akamwambia mzee, mzee huyu anatakiwa fundishe dini huyu, hivi tulimsomesha ili iweje? Tulimsomesha ili akatafute dhahabu. Kweli nikachukuliwa nikaletwa pale Butimba ya pale Makarai pale. Ndio nilikuanzia pale mwaka 95. Kuna wengine hawajazaliwa. 95, mshahara wakati ule shaharia Sheikh Idrisa ilikuwa shilingi 20,000.